Nataka kutumia karatasi lakini sawa. So first, Mr. Speaker, protect me. Huh? Yes. Mr. Speaker, I want to start by saying this. Mambo na mpira, mtu asipinge hapa mpira. We kama uchezi mpira unacheza kitu ingine. So sisi tutachangia watu wapate mpira yao.
Wana Arsenali
Sawa. Number two.
kusangi maneno
Number two. Number two. This is what I want to say. Mambo na fuel. Mambo na fuel. Hiyo bado ni story ingine ya Ruto. Hiyo ni version ingine ya Ruto.
Yes.
Ruto ako na versions.
Yes.
Na kila siku iko na version yake.
tamnunulia Vaseline
Ruto amekwambia next year anaenda kupunguza mafuta. Juzi alipunguza unga akapandisha mafuta. So amekwambia ungoje tena next year ataenda kupunguza mafuta na unga nayo imepanda. So yeye anapiga hii hatua, anatupeleka hapa, mnapiga makofi wale wanapiganga, alafu tena anakupeleka hapa, unaanza kulia. Amekwambia tena atakurudisha mali ulikuwa. Hatusongi, tuko pale pale. Kwa hivyo this government is full of promises and lies and propaganda.
And lies.
and liars.
Mr. Ruto, it's high time you style or you shape up. Mr. Ruto, it's high time a style up ama shape up. Na sisi venye Omosha amesema tutaenda maandamano. Sisi watu wa Azimio hatuendi maandamano. Wewe kama ulipiga ule mtu atasikia njaa wa kwanza toka kwako enda maandamano.
Yes.
Sisi bado tuko na chakula. Watu wa Azimio bado tuko na pesa na chakula.
Yes.
Wale watu walipigia Ruto, ukisikia njaa sana enda kwa barabara uandamane.
Kanyaga friend.
Hakuna maandamano raundi, tutaandamana baadaye. In fact after 5 years.
Taandamana kama.
Hiyo ndio tutaanza kuongelea mambo ya maandamano, lakini si saa hizi. Mr. Ruto na hiyo Gachagua na hiyo lineup yako yote ile ya porojo na ukora, sisi hatuna imani na nyinyi. Mukitaka mpandishe, mukitaka mshukishe, mukitaka mlaumu Uhuru Kenyatta, mukitaka mlaumu Raila, sisi tunawaangalia na hatuna mbio. Another point, Wakenya sisi tumechoka, punda amechoka, na sisi hatuongei. Sisi tumeweka macho, acha pesa ziibwe, sarakasi iendelee, sisi tumeweka macho. Na watu wanalaumu Chebukati hapa, watu wanalaumu Chebukati. Mimi ni Mluya.
Yes.
Tukienda hiyo mambo ya kulaumiana, venye mtu amesema hapo, Oswago alikuwa Mluya na hii watu wengine wote walikuwa Waluya kwa hiyo kitu ile ya IEBC.
It's a cousin.
Kwani Chebukati alishindaje Uhuru? Uhuru alikuwa president, mbona hakucheza kama yeye? Mbona hakucheza kama yeye?
Yes.
Chebukati ni mtu wa kupewa orders na ule ako juu yake. Kwa hivyo mambo ya kutuambia hapa Chebukati it's not here or there.
Our institutions are not independent.
Mr. Speaker, nikimalizia, I want to say this. Hauwezi tuambia unataka kujenga kitu yoyote, mradi yoyote, kama sisi tuko na njaa. Hatuwezi kuwa na njaa na wewe unasema unataka kuleta maendeleo. Hiyo nayo raia watakubali. In fact, yule mtu atakuja kulaunch kitu yoyote na sisi tuko na njaa, hiyo tutapinga. Lazima wananchi washibe, ndio waletee barabara, ndio waletee shule, waende shule kama wameshiba. Lakini hatuwezi kuwa na njaa na wewe unatupigia ma programs na kulaunch barabara na kulaunch programs zingine. So asante sana Bwana Spika kwa hiyo nafasi.
Dakika 4 4 wadwa wuoyo.
Aye.